Hebu amkeni, sijui kama mmesikia hii, but apparently
Sai Ol Kalou ni kukula na kulala na kuenda outing weekend.
Huko Ol Kalou unaweza pata kasingo.
Watu wa Ol Kalou nao ni masharp boys and girls, eh? Yaani mnabraibiwa lakini msimamo bado ni ule ule.
Watu wa Ol Kalou msikuwe watu mko na wivu, tuiteni, okay? Tukuje tufanye shopping huko kwe, huko ni wholesale na kupewa.
Na nĩkĩo kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ.
Kuna hizi mattress zenye watu waligawiwa pale Ol Kalou. Eh? Zile zenye serikali ilikuja ikawapatia. Sasa Seneta Methu ako tu kwa mkutano anatafutia Sammy kura. Si wananchi wamekuja na mamattress wote kwa mkutano ya kutafutia Sammy kura. Seneta akauliza, "Mnafanya nini mattress?" "Tumeleta mattress kwa sababu hospitali zetu hazina mattress." Wananchi wameambia Seneta Methu, hizi mattress zote inafaa zikuwe kwa hospitali. Wamepeleka kwa hospitali za Nyandarua zote mattress. Wamepeleka, wamesema hawezi lalia wagonjwa, waende walalie hizo mattress. Ni mbaya. Tuliwaambia. Si tuliwaambia? Huko hakuna mtu mjinga. Eh? Hata zile speedboats zile zitarudishwa Mombasa. Zitapelekwa Mombasa, ziende zisaidiane huko. Hizo tena hatuoni kama zitakaa. Hizi ni mattress zimeletwa zikapelekwa hospitali. Huenda Ol Kalou ndio Kenya. Huenda sisi tu, ni kama tuko Uganda, Tanzania. Ol Kalou ndio Kenya. Si ati nini, huko ndio Kenya. Ni mbaya.
Can the rest of Kenyans learn from Ol Kalou? Please, wakuje tu wafunze watu lessons kwa sababu ni kaa clearly hamjui kucheza game kaa watu wa Ol Kalou wanajua kucheza game. Mavile wa Bantu mko mna support, si ndio? Hatununui. Simple. Si, hapana, hapana, hapana. Si mli support mkasema kwa njia. Sasa hatununui. Sasa saa hizi vile wale mlikuwa mna support, wacha wakuje wawasaidie. Mnaona hatukatai, we uza. Lakini wenye watanunua ni wale walikuwa na support. Even campaign zao. Oh, if the leader they do not want, hadi na rap, hey, the leader hawataki, wanawapea pesa, wanachukua tu, tutakuja, hawakuji. That's how you're supposed to play the game. Lakini nyi wengine wenyu mnataka tu mmebebea akili tu kwa rasa hivi tu, yani wewe usifikirie tu wewe. We vote tu for the sake of ulipewa unga moja na 2K. Imagine. No, ukiangalia campaigns zinafanyika huko Ol Kalou, it's expensive as you know, it's really expensive. These people are getting zile nini za stima, they've been given a lot of money, nini, nini, nini. They've really been investing on for them to just vote. And that speaks a lot. It's because of who they are, the position they are, the standard they've put for themselves. But sasa wewe, badala mwende huko nyinyi musaidiane pia nyinyi mweke kwa hizo standards. As long as kuna watu wenye watasettle for low standards kwa community yenyu, mjue hivyo ndo mtabebwa. Na kama hao ndo majority, the worse it is for you guys. Truly, if I'm being honest, if someone is able to just be satisfied with one unga, mtu anasupplywa one unga time hizi ma campaign for 5 years and then gets a vote, I mean, unaona expect mtapatiwa maendeleo? I mean, let's just get a little bit political. I mean, you know, learn from Ol Kalou. Chukueni lessons, mkae chini. Nawambianga, the new water as a community, whatever community you belong to, if all of you are able to gather, not all, because a majority, because not everyone has the brains. You have to also notice, si kila mtu ataona vitu the way mnafaa kuona, kwa sababu kuna vitu zingine tu ni clear as daylight. The more mko on the side that benefits you, the more au ma politicians wenyu have no choice but to serve you based from that. But mkikuwa mmegawanyika gawanyika, wengine wanapewa hizi mahongo, badala hata wafikirie hii hongo ni tu ya hapa sahii, hawataki, wanapea. Mkae chini. Ol Kalou people, kujeni mufunze watu class wengi.
Umepewa pesa ya shopping, umepewa gas ikiwa full, chakula unapika na kulala.
Transport, kuna gari ya moshi. Kwa wale wanakaa the other side of the ocean, kuna boat, mnatumia boat. Hiyo boat bado inatumika weekend for outing, watu wana ride boat. Hivyo ndio maisha ya OL-KALOU saa hii. Munasema Mombasa ni raha, watu washasahau Mombasa saa hii, watu wako OL-KALOU, tunaenda OL-KALOU sasa vacation. Huko nilisikia ni kula na kulala, weekend outing. Kuride boat. Ukitoka kwa boat kuna gari ya moshi, unapanda unarudi nyumbani. Hivyo ndio maisha ya OL-KALOU saa hii. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
William Ruto, William, I know you are confused. I know you are mixed up. You caused yourself damage. I knew this. Yule baba Odinga mwenye amekufa, Mungu aendelee kuweka roho yake mahali pema peponi. By now angekuwa hai, angekuwa ametengeneza formation yake ahead of 2027. Sasa ile confusion alikupatia ndio imekuweka kwa hii mtego na huwezi penyesha kutoka hapo. Unakumbuka Ruto, wakati Raila alikuwa ameambia vijana, waliniambia mimi nipumzike, waliniambia nikae kando kwanza, wapange mambo ya Kenya. Ni kumaanisha baba alipatia Gen Z tick waende kuandamana against your government, ndiposa create room ya wewe kumuita. So wakati ulimuita, baba became a very good opportunist, and that's what politics dictates. Akaingia pale akaondoa watu wako wote, akamwanzia Gachagua, akakuja Justin Muturi, akakuja hii timu yote, wengine akaondoa kwa macommittees. Baba akaingiza watu wake kwa system yako. Baba had a plan. The moment ameingiza watu wake kwa system, angerudi hapa nje atengeneze a very good lineup to challenge you 2027. That is why the people you have in government today, they can't help you politically. They can't fix the problems you are facing as president in this country, Kenya. They cannot. Because their mission was one, to create a political movement ahead of 2027. I thought you knew Baba well. I thought you understood Baba better. You didn't understand Raila vizuri, na mlikuwa na yeye mnafanya kazi pamoja. Na nikakwambia mtu mwenye alikuwa defense team yako kwa mauongozi yako ama kwa ile serikali mlitengeneza alikuwa ni Gachagua. Raila Odinga knew Gachagua better than you do. And that's why he had to do away with Gachagua kwanza atoke from the system. And that's a political move. Akasukuma kidogo Gachagua na wewe ukaidhinisha because ni wabunge wa baba waliongezeka na wabunge wako, ndio Gachagua akakuwa impeached. Now you didn't know this fashion of Gachagua. Raila Odinga knew Gachagua. Kama ungekuwa umemuelewa Gachagua better, haungekubali atoke kwa serikali yako. Mahangaiko uko nayo ya 2027 is because you messed Gachagua. Kwa nini? You lost a significant constituency kulingana na IEBC inaitwa entire Mount Kenya. So ile damage baba alicause kwako, hata akiwa kwa grave ndani, hata spirit yake ikilive hapa. Na nikakwambia mapema, Sifuna alikuwa ni kijana ya baba. Nikakwambia baba akiwa hai bado alikuwa anamwamini Sifuna. Sasa unaona sasa hii unazurura kwa forest, uko kwa msitu kujaribu kutafuta namna ya kufix mambo ya 2027. Ile strategy baba aliweka kwa hii serikali yako, huwezi jiondoa. Unapelekwa nyumbani vizuri na hakuna struggle. Don't even use police. Nitakwambia kwa next episode nikileta, usitumie hata police because polisi wengi wako against you. Ni ile ujuangi na watu wako wakwambii. So nimekuja hapo kukuambia kuwa ile damage baba alicause kwa hii serikali huwezi amuka, sababu ulichukua uongozi yake. Yeye ndiye alishinda uchaguzi, mkamnyang'anya uchaguzi, ikafika hapo kwako mkashindwa kuimeza. Sasa kupanga serikali imekuwa kazi ngumu. Acha nikuulize hapa Ruto, Mbadi atakusaidia na nini? John Mbadi. Oparanya atakusaidia na nini?
Already Sifuna has taken over Western Kenya na Mheshimiwa George Natembeya. Oparanya atakusaidia na nini? Lee Kinyanjui huyo Mkikuyu kura ngapi atakuletea sahi? That was damage. Kabogo hata asikiki Kenya atakusaidia na nini? Alice Wahome huyo mko naye hapo ata influence kura gani? Unajua nikikwambia hapa, nikiambia Wakenya kuwa Ruto alijiweka kwa shida, Opiyo Wandayi isipokuwa ni tumbo zao wana take care of. Ni nini ingine anafanya hapa? Eti atakusaidia kwa uchaguzi? You are going to lose this election actually yani kama mtoto. Acha nikwambie, ukifikisha kura 3.2 milioni Kenya hii 2027 itakuwa ni kazi ngumu sana. So mimi nimekuambia kwanza, Matiang'i akipatiwa hiyo tiketi kama kinara wa United Opposition, I swear to you God one. Tuma watu wako waanisi wakuambie ukweli, National Intelligence Service wakuambie kuna ile spirit itaamuka hapa Matiang'i akitangazwa. Na Sifuna hana tamaa. Sifuna ni kijana ya Matiang'i. Ni watu wanafanya, viongozi wanafanya kazi kwa pamoja. Kalonzo Musyoka can't risk to join your government. He's going to work with the United Opposition. People, leaders in opposition are going to make sacrifices to take you home. Alafu kuna watu kwa hiyo serikali yako wata exit hivi karibuni. Utaona haitafika mwezi wa 9. Wengi wataondoka, wengine wataresign, wasema tunaenda kuuliza vitu za siasa na watakuacha kwa mataa. Pesa yako haitakusaidia na utaona. Next episode inakuja Endruche.
House. State House date 15 mwezi wa 7 2026. Watu wa Ol-Kalou, andũ a Karau, mũthenya ũmwe tu mũtigairie gĩthurano gĩa mweri 16 nĩguo mũretwo State House. Mũbangĩirwo na mũtiretwo atĩ mũthiĩ mũgakumio, mũtiretwo mũthiĩ mũkahoywo kura, kĩu nĩkĩo andũ mataramwĩra. Mũretwo mũthiĩ mũkarutĩrwo magongona na maũndũ mangĩ kũu, tondũ nĩ aramenya already gĩthurano nĩ mugĩte mũtikũmũhe kura na mũtikũmũhe mũndũ wa Ebola Party wa kĩama kĩu gĩake kĩa Ruto. Ti atĩ mũretwo mũgathiĩ kũhoywo kura, aca, mwetwo mũgathiĩ kũrutĩrwo magongona State House. Ndĩrenda ndĩmũrie kĩndũ kĩmwe. Andũ acio ngiri 15 rĩ, arenda magathiĩ State House rĩ, makũrutwo wadi-inĩ cianyu, magayanio wadi. Irio iria ona mũngĩthiĩ mũrutirwo magongona to nĩũĩ thirikari ĩno nayo ĩrutaga wĩra na magongona ma thakame. Andũ aya ngiri 15 rĩ, mũthiĩ mũheo irio cina maũndũ kana mwĩkĩrwo maũndũ kũu na irio ciĩkwo atĩrĩ, ũmenye nĩ punishment mũraheo tondũ nĩ aramenya gĩthurano nĩ atete, ti kura arenda agaikia. Koguo andũ aya ngiri 15 rĩ, mũgũthiĩ kũ affect family cigana Karau? Ti hakuhĩ Karau ng'ima, ti hakuhĩ Karau ng'ima. Hau hena mũciari, hau hena mwana, hau hena guka, hau hena cũcũ. Maũndũ marĩa mũgakua okorwo nĩ mĩrimũ, okorwo nĩ kĩ, andũ angĩ ona mũkiuga nĩ gũkinya mũciĩ matigakinya, na nĩ mũkanjũria arĩa magathiĩ, angĩ matigakinya, nĩ mũkona mathĩna marĩa mũgakorwo namo hau. Ndĩmũrie atĩrĩ, kũingĩra State House rĩ, niĩ nĩ thiĩte maita maingĩ mũno. State House nĩ thiĩte maita maingĩ mũno. Ũthiaga na gĩbandĩ tu ũkonania, aga confirm na details iria ciandĩkĩtwo harĩa, ũkaingĩra na gĩbandĩ gĩaku. Nĩwaigua? Kũrĩa mwathiĩ mũgathiĩ gũtiga ibandĩ kũu, mũthiĩ mwĩkĩrwo maũndũ marĩa mũgathiĩ gwĩkĩrwo, okorwo nĩ irio kana nĩ kĩ, mũheo matũhũ. Ona ti kura arenda atĩ mũtikanaikie, aca, mĩoyo yanyu nĩyo ĩrendwo, thakame yanyu nĩyo ĩrendwo, na nĩ maramenya ũrĩa macioyaga magongona mau. Ũrĩa ũtongoragia magongona mau nĩ oĩkaine, nĩ ũcio ũramwĩta kũu State House. Ndĩmũrie atĩrĩ, angĩkorwo nĩ kura cianyu William Ruto arenda rĩ, Karau kwĩna aikia kura makĩria ma ngiri 70 gũthiĩ na igũrũ, arega kwĩrehe Karau nĩkĩ oke kũu amũhoere kura kũu mũrĩ othe? Nĩ ũndũ wa kĩ? Mũtingĩrokera kũu kwanyu na mũtingĩrutĩkĩra magongona mwĩ kũu kwanyu. Koguo mona atĩa? Mũthiĩ handũ mũkũhingĩrwo kũu, gũtirĩ ũndũ ũngĩka wĩ kũu thĩiniĩ. Magongona marutwo ma thakame, ma mĩrimũ, ma kĩ, ma kila kĩndũ. Thutha ũcio ndũgakĩonera, mũtikĩonera arĩa magathiĩ, mũtikĩonera kĩrĩa mũrigĩrĩrio, marigĩrĩrio ma maũndũ. Ndĩmũrie atĩrĩ andũ aitũ, mũtigetĩkĩre Gũthiĩ kũrĩa gwĩkirwo magongona-inĩ mathabahu-inĩ mangĩ ma kũrĩa ma State House. Okorwo nĩ kura cianyu arendaga, angĩrokire kũ? Angĩrokire Ol Kalou. Kwambĩrĩria na hau, kwambĩrĩria tarĩki 12 Sunday ĩno ĩroka, okorwo nĩ irio mũraheo nĩ thirikari kũrĩa Ol Kalou, mũtikoe mamĩcere mau ma caitani na mũtikoe maboco mau. Kĩndũ gĩothe ũkũrĩa na kanua gaku, okorwo nĩ mbia, oya mbia ciĩ kaci. Mũbangĩte nginya kũreherwo njohi, mũbangĩtwo gwĩkĩrwo maũndũ maingĩ mũno ma kũmũtukania, ma kũmũtha na kĩ njohi ũkũnyua, mwana waku either arware, we wĩ mũciari wambi kũhangaika nĩ mwana mũthenya ũcio wa gĩthurano, ndũkanathiĩ gũthurana. Mwana waku akome thibitarĩ, ndũkana we wĩ mũthuri, yani mũgiĩke nĩ gĩtangĩko kĩrarehwo. A spirit of confusion, a spirit of diseases, a spirit of sacrifice. That is what is being nini planned. Ĩyo nĩ mau nĩmo maũndũ marabangĩrwo. Koguo kwambanĩria na thaa ici na gũthiĩ ũtukũ, okorwo nĩ gũthiĩ ũtukũ kwambĩrĩria tarĩki 12, tigai na mĩcemanio yao ya ũtukũ, tigai nayo biũ. Mũkũgio tondũ nĩ aramenya already kura ndakona. Kĩrĩa marageria gwĩka nĩ gwĩka atĩa? Kũnyihia kura iria Mũcina agacindwo nacio nĩgetha makahota kũiya ũrĩa mekire kũrĩa mbere. Tondũ nĩ mekĩte poll, nginya NIS nĩ ĩkĩte poll na ĩkamũtwarĩra ĩkamwĩra kũrĩa ũrĩa agacindwo na 80%. Rĩu mũrenda kũ reduce at least yũke 50 to 60, atĩ no mahote kũhĩrĩria kĩ ici citigaire. Mũtigetĩkĩre andũ aitũ, andũ aitũ twamũhoya, nĩ tũmwendete. Gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩgũka na gĩthire. Mĩoyo yanyu na maũndũ marĩa manyu mũgũtigĩrwo, mũtigatigwo na mĩrimũ, mũtigatigwo na mũkĩrĩra, mũtigatigwo mũgĩcaya Ol Kalou. Mũgũpanishwo nĩ ũndũ wa kwaga kũmũikĩria kura. Koguo andũ aitũ a Ol Kalou, ndamũthaitha, ndamũhoya, ndamũtandũkĩra nguo, mũtikanathiĩ State House ĩyo, mũtikanathiĩ. No ũrĩa ũgwĩta rekai biũ mũregane na maũndũ manyu okorwo nĩ mwendete mĩoyo yanyu. Haha ona ti maũndũ ma kura, ona ti maũndũ ma gũikia kura kana ma gwĩka atĩa. Okorwo nĩ wendete muoyo waku, muoyo wa mwana waku, muoyo wa baba wanyu, mũtikanathiĩ State House, mũtikanathiĩ State House. Ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra, tũmwendete, tũkũmwarĩria nginya mũigue. Twĩ gũkũ nĩ tũgwĩka campaign na inyuĩ, nĩ tũgakorwo kũu. Tafadhali andũ aitũ a Ol Kalou, ndamũthaitha, ndamũhoya, mũtigetĩkĩre gũthiĩ kwendia mĩoyo yanyu. Mbia nĩ mũkaheo 5,000, no maũndũ marĩa mũkauma namo kũu mũgũtũra mwĩriraga maica manyu mothe. Ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra, tiganai na magongona macio ma ũcaitani, tiganai gũthiĩ kũu kwĩgĩrĩra maũndũ mangĩ kũu ũngĩingĩra ta thaa ici William Ruto athũkirie kũu, ona kaba hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ma president macio mangĩ. Kũu thaa ici nĩ ngai cia mĩhianano na maũndũ mangĩ mekagĩrwo kũu, na nĩkĩo wona mũndũ aingĩra kũu, na no ũrore arĩa maingĩrĩte kũu rita rĩrĩ kuma William Ruto eke atĩ matikoragwo sawa. Rora maica mao, rora andũ ũrĩa marathiĩ. Tiganai na maũndũ mau mangĩ biũ, mũikare tu kũu, mũikie kura, mwaikia kura ona mwetwo mũtikanathiĩ, to mũgathiĩ gwĩkwo atĩ kũheo punishment. Na mũcagũre Sami Douglas Kamau Waweru ta mũmbunge wanyu wa Ol Kalou, na nĩ one term.
So the IEBC wants to postpone or cancel entirely the by-elections zenye zinafaa happen in Ol Kalou. And this is after kumekuwa na so much electoral malpractices. We've seen that on the government side, the UDA side, wamekuwa wakifanya a lot of voter bribery. Unapata even a member of parliament, a sitting member of Nakuru constituency, anakuja anasema that jana alitumia 1.2 million and he's willing to even spend more as long as people can do. We have seen that watu wamekuwa wakienda on night campaigns, which is illegal. You're not supposed to do night campaign according to the IEBC rules, but wamama wamekuwa wakiitwa at night. We have seen that kumekuwa na so many rallies zenye watu wanakuja wanapoa even GOK products. Recently walikuwa wamepelekewa mattresses zenye ni za GOK until watu wa Ol Kalou wenyewe wakisema they don't want these things. So tumeona a lot of malpractices from the government side, penye mpaka the CSs wana participate in campaigns and they're not supposed to. Wanakuja wana set up things, wamepeleka mpaka vitu zenye walikuwa wamepeleka Mbeere North time ya ka by election campaigns, wanapeleka hizo transformer zilikuwa Mbeere North zikaletwa Ol Kalou, wakaleta hizo wameleta mpaka water tanks. They have really invested in that by election. But now Ol Kalou wameonyeshana it is a very hostile ground, and this is hii ndio kutakuwa in 2027 that nyinyi leteni, Ol Kalou wanawambia nyinyi leteni pesa, we are not going to give you our IDs, we are not going to give you any of our documentation, leteni kenye mnaleta maandamano, but still ni one term. Na wao wanasema modo no Sami, yani the DCP candidate niye ako Sahii kukiweza kuwa na election, kunasemekana over 70% wanaweza pea DCP. So it is very hostile for the government until sasa imefika mahali the government is willing to host watu wa Ol Kalou on the day before election. On 15th July, the government wants to host 15,000 people in State House. To do what? Hatujui kama wataenda huko washindwe kurudi home kuvote, kama wataenda huko wakuwe na shida ya kuvote the following day, ama wafungiwe mabarabara or wafanyiwe something yenye watashindwa kuamka the next day. So watu wa Ol Kalou, we must be smarter. Kama president anataka kupatana na nyinyi before election, mwambieni from 17th July you guys are free. Now IEBC, how would you cancel an election? What do you mean next year kukikuwa na such things? Juu kutakuwa na such things. Juu I'm pretty sure the government is going to do whatever we are seeing they are going to do. So you can't just cancel elections.
Wacheni kutubeba, wacheni kutubeba, wacheni kutubeba ufala. Ati you are planning to postpone the Ol Kalou by election, ati kutakuwa na goons. You have seen the elections, what do we call them? I'm forgetting the name. Ni tabia zipi zimefanyika Ol Kalou ambazo ziko against the code of conduct ya IEBC? Eh? Bribing, goonism, watu wamepigwa huko na goons za serikali na kila kitu. Sasa wakati serikali na mkiahirisha hii uchaguzi, eh? Tutajua nyinyi IEBC, you are no longer independent. Now we know, we even know, hata saizi tunajua you are working for the government, but the people of Kenyans are watching. Kenyans are watching. You cannot, we cannot at trust this IEBC tupeleke 2027. You people want to ban this election. Na nimesema hapa na nimesema mara mingi. Kwa nini mnataka kupostpone? Eh? Mulisema, si mulisema nyinyi wenyewe, ule ambaye atapatikana na hatia, ule ambaye atapatikana na hatia yoyote ama amevunja sheria yoyote ya IEBC anatolewa kwa debe. Serikali imekuwa huko, billions of money, voters bribery, voter suppression, buying of IDs zimekuwa, mnaona kila mahali zimeripotiwa, goonism. Eh? DCP wameatakiwa, the opposition wameatakiwa huko wakifanya campaign. Eh? The people have been beaten, wengine wako hospitali saizi, but mjawaita hiyo side. Eh? Niliona mlisummon Wanjiku Muhia kwa sababu sijui alisema watu wa Ol Kalou ndio watapiga Ol Kalou kura, of which is a fact, of which kwani kunafaa kutoka mtu mwingine huko Eldoret ama mahali pengine ambaye is not a registered voter akuja apige kura, mkamuita nonsense. Mnafanya ujinga, mnafanya ujinga. Msijaribu kupostpone by elections za Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou wako tayari na wanataka kuvote. You are not working for the government, you are working for the citizens of Kenyans. The citizens of this country are the one who, kama mnafanyia nyinyi, postpone nini? Postpone. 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 But you people do not tell us that you are postponing because they are sijui goons wamepangwa sijui nini. That is bullshit. That thing hizo maneno zimekuwa zikifanyika huko. Eh? Na mja intervene mahali. Eh? So wherever you are getting instructions from there top, na tunajua you are getting instructions from there, we are not buying to that nonsense. We are not buying to that nonsense. Do not incite Kenyans. Do not, msitumike kama vyombo za kupiganisha Wakenya ili hali nyinyi mnajiita ni independent. Conduct by elections. Let everyone adhere to the codes and conducts za IEBC. Wacheni maneno mingi bwana, msianze kutubeba ujinga hivyo. This is what you will do in 2027. This is what you will do in 2027. And we know that it is not the IEBC body that is communicating. Wewe, Kenyans are watching.